Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Final mashindano ya Miss Tanzania 2018 yamemalizika na washindi kupatikana. Wanasema New Miss Tanzania 2018, yani Miss Tanzania mpya 2018, na ilikuwa ni mashindano yalikuwa mazuri sana usiku wa kuamkia leo, warembo takriban 20 kutoka mikoa tofauti wakipata nafasi ya kuonyeshana jinsi gani ambavyo wanaweza kutembea ule mwendo wa madaha, lakini wanaweza pia kuonyesha jinsi ambavyo wamebarikiwa kuwa na akili nzuri kabisa ya kuweza kujibu yale maswali kutoka kwa majaji. Hivyo ndo ambavyo ilikuwa, na ilikuwa ni moja ya mashindano mazuri sana, huku ma MC wa shughuli hiyo wakiwa Deogratias Kitama kutoka East Africa TV pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto ambao waliupendezesha usiku huo wa New Miss Tanzania 2018. Lakini wanasema kila baada ya mashindano pia huwa kuna comments tofauti tofauti kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia tasnia fulani kwa muda mrefu, huwa hawakosi cha kuongea. Lakini before kuambia kitu gani ambacho kimetolewa comment pia na moja ya celebrity kutoka Bongo Tanzania, inabidi nikujuze tu ile top 3 ya waliobahatika kuweza kupata nafasi ya kusimama na ushindi. Katika nafasi ya kwanza, yani Miss Tanzania 2018 imechukuliwa na bidada all the way kutoka Bongo Dar es Salaam, anaitwa Queen Elizabeth Makane, ndo ambaye amepata nafasi kushinda taji la Miss Tanzania 2018, huku Miss namba 2 akiwa ni anaitwa Nelly Kazikazi, naye ndo amepata nafasi ya kukamata nafasi ya pili. Nafasi ambayo imeshikwa kama nafasi ya tatu anaitwa Sandra Giovinazzo, huyo ndo amepata nafasi ya kusimama kwenye nafasi ya tatu. So hiyo ndo listi ya ile top 3 ya Miss Tanzania 2018. Na baada ya hivyo, moja ya vitu ambavyo vilianza kuongelewa mapema sana ilikuwa ni baada ya watu kuona zawadi ambayo atapewa Miss, na izungumzia ile gari. Ilikuwa ni moja ya gari ambayo kidogo baadhi ya watu walianza kusema kwamba bwana, hii gari labda inawezekana ikawa inaendelea kushusha thamani ya hii Miss Tanzania 2018, kwa sababu tumeona mara kadhaa baadhi ya mamisi wakiwa wanapewa aina ya gari ambazo kidogo imekuwa shida. Nataka nikukumbushe kwa Miss Tanzania 2016 Diana yalipewa gari aina ya, ilikuwa ni Toyota Swift ambayo ilionekana kama imechoka hivi according to comments za watu mbalimbali ambazo walikuwa wanazitoa. Lakini hata juzi kama ulifuatilia mashindano ya Miss Lexon, tuliona ile gari aina ya Passo ambayo alipewa Miss Lexon, pia baadhi ya watu waliipigia kelele sana, ilifikia mpaka kamati ya Miss Tanzania kuingilia kati na kutoa tamko kwamba inakuwaje unampa gari Miss ambayo imechoka, na baadaye walibadilisha gari na mambo mengine kuendelea pia. Na siku ya jana gari ambayo ameshinda Miss Tanzania ni gari aina ya Terios Kid, lakini baada ya watu kuona picha ya ile gari walianza ku raise comment mbalimbali na wengine kuiponda kwamba si gari ambayo ana deserve kupewa mshindi wa Miss Tanzania 2018 kwa sababu inaishusha hadhi shindano hili la Miss Tanzania. Na kupitia kurasa ya Instagram ya Wolper Stylish aliamua kutumia kurasa yake hiyo na kuandika ujumbe mrefu kama sio waraka mrefu sana kuhusu gari hiyo, na ambacho ameandika alisema: jamani, mimi sina tatizo na huyu dada aliyeandaa Miss Tanzania, ila tatizo ni kwamba aliwaandama sana waandaaji wa Miss Mwanza juu ya zawadi ya gari la Miss Mwanza mpaka wakapelekwa kwenye uongozi wa serikali na kuandikiwa barua mpaka mashindano kutaka kusitishwa, na akawafanya wahusika kutukanwa sana mitandaoni, na wakati gari ilikuwepo nyingine mpya. Nilikaa kimya nikiamini kwamba huyu dada ni mtetezo wa Walimbwende, nikiamini kwamba siku ya tamasha kubwa kama la Miss Tanzania atafanya wonders. Haikutosha, baada ya kucrash zawadi za Miss Lexon akaitisha press conference na alijiuliza swali kuhusu mimi na akajijibu yeye mwenyewe bila kuulizwa na mwandishi yoyote. Swali la kwanza nililojiuliza ni je, nina tatizo naye? Hapana, katika kumbukumbu zangu nilishawahi kufanya naye kazi, lakini sikuwahi kumvunjia heshima yoyote. Lakini pia alishawahi kunisapoti kuvaa kwenye ofisi yangu. Anyway, nisiongee sana. Huyu Mburukenge Happy You ana tabia tano mbaya, na katika hizo tano Tatu huyu dada anazo. Sasa ni kuombe tu dada yangu, jifunze kuweka akiba ya watu na usimchukie mtu asiyekuchukia bila sababu. Lakini pia ungekuwa na akiba ya watu usingekosa hata kupata RAV4 ya kumzawadia Miss wetu. Sina tatizo na Terios, ila kwa jinsi ulivyoiponda zawadi ya Miss Lexon imebidi niwe na tatizo na hicho ambacho umekiweka, yani Terios. What is Terios? Nikikumbuka ulichokifanya Mwanza na ulichokifanya leo, ndo pale napoamini mchawi ni binadamu. Na kuombea ubadilike, acha tabia ya roho mbaya na chuki bila sababu. Utatimiza ndoto zako bila kikwazo na kila upangalo litaenda sawa sana my sister. Bado nakuheshimu na itabaki hivyo hivyo. Hivyo ndo ambavyo amesema mwanadada wa kuitwa Wolper kupitia Instagram account yake ambayo alikuwa ameposti picha ya Mburu Kenge na kuisindikiza na waraka huo, na ni posti ambayo imepokelewa na comment tofauti kutoka kwa wadau mbalimbali. Icon TZ anasema wanatoa zawadi vigari vya nyongeza. Petronila Ngaiza amesema sikupata bahati ya kuangalia Miss Tanzania jana, ila nasikia kigari alichozawadiwa Miss Tanzania mkiwa watu watano mkikipuliza kinaanguka. Lakini Zam 2235 amesema si ndio maana wakamchukua na Hamisa, kumbe tani zao zinafanana. Lakini Mwajuma amesema TZ celeb mnatia aibu nchi yetu, mnaonekana wajinga sana kama hamjijui, hebu nendeni shule mkasome, yani mnatia aibu, nenda kashone parashuti huko. Lakini Akinyi Orlando amesema it's so sad to read in Swahili, by the time I was halfway reading I had forgotten what you were talking about. Too much to write that makes it boring to read. Just get straight to the point, be brief. Hivyo ndo ambavyo ameandika Akinyi Orlando. Lakini Harry Fari ameandika hivyo ni Mchaga au Baniani, umesema kweli kabisa. Zawadi yake imeshusha hadhi shindano. Victor Kims amesema certain issues remain normal, play your cards at your own terrific way, watatoka tu njiani na wakupishe. Hivyo ndo ambavyo ameandika Victor Kims. Lakini Pasco Pamba amesema mimi stylish toka lini na wewe umeanza kujiingiza kwenye masuala ya wapuzi wakati wewe na kujua upogo serious na job, achana nao. Kila mtu anajua anafanya nini, akimfanyia mtu mabaya malipo yanakuwa ni pale pale. So hizo ni baadhi ya comments ambazo zimetokea baada ya watu kuona ile gari na Wolper kuandika waraka kupitia Instagram account yake. So any comment kutokana na hicho ambacho kimetokea? Je, wewe unasema ile gari ilikuwa na deserve Miss Tanzania 2018 au hadeserve? Lakini pia comments yako yoyote pia idondoshe hapo, tutasoma comments yako katika post yetu ambayo inafuata. Lakini nikusihi tu endelea kutufuatilia kwa story nyingi sana ambazo zina trend. Lakini kama ulikuwa bado hujasubscribe channel yetu, nenda sehemu ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza, itatokea kengele, bonyeza alama ya kengele, then unakuwa wa kwanza kabisa kupata story zetu.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.